Karibu. Israel na Hamas wametia saini rasmi mkataba wa kusitisha mapigano na kuachilia mateka baada ya kutatua mizozo ya dakika za mwisho hapo jana. Baraza la mawaziri la usalama la Israel limependekeza kuidhinisha mpango huo. Sasa inahitaji kuidhinishwa na baraza la mawaziri kisha bunge la Israel. Kuna mvutano ndani ya baraza la mawaziri la Israel, akiwemo waziri wa usalama wa mrengo mkali wa kulia Itamar Ben-Gvir. Yeye na mawaziri wengine wametishia kujiuzulu iwapo mpango huo utaidhinishwa na kuutaja kuwa ni zawadi kwa Hamas. Hata hivyo, inatarajiwa kuwa mpango huo utaidhinishwa hata wakijiuzulu, jinsi mwandishi wetu John Dennison anavyoeleza.
We do expect the deal.
Tunatarajia mpango huo kuidhinishwa, lakini unajua kuwa kuna mawaziri wawili wenye msimamo mkali wa mrengo wa kulia ambao wamesema wataondoka serikalini iwapo mpango huu utafanyika. Hata hivyo, mawaziri hao wawili kwa kweli wamebadilisha msimamo wao wa awali, kwa sababu walichosema ni kuwa ingawa watajiuzulu nafasi zao za uwaziri ndani ya serikali, hawatapiga kura pamoja na upinzani kuiangusha serikali. Wanasema maadamu vita vinaendelea wakati awamu ya kwanza ya mkataba huu wa kusitisha mapigano utakapokamilika katika muda wa wiki 6, hawatapiga kura na upinzani na hivyo kulazimisha uchaguzi hapa Israel. Kwa hivyo inampa Waziri Mkuu Netanyahu wiki nyingine 6.
So it buys Prime Minister Netanyahu another
Mpango huo unatarajiwa kuanza Jumapili na utatekelezwa katika awamu tatu. Idara ya ulinzi ya raia huko Gaza inasema zaidi ya Wapalestina 80 wameuawa na mashambulizi ya Israel tangu mpango huo ulipotangazwa kwa mara ya kwanza siku ya Jumatano. Ripoti ya Jeremy Bowen inawasilishwa na Victor Kinani.
Saa chache tu baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kutangazwa, wanaume kaskazini mwa Gaza walikuwa wamerejea wakichimba vifusi kuwatafuta waliofariki na waliojeruhiwa baada ya shambulio la Israel. Usitishaji mapigano unafaa kuanza kamili siku ya Jumapili. Kisha wakasikia sauti ndogo. Alikuwa na nguvu ya kutosha kuomba msaada. Jina lake ni Asad Fahid Al-Khalifa. Tunaelezewa kuwa wazazi wake, dada yake, shangazi na mjomba wake waliuawa katika shambulio hilo. Ana umri wa miaka 3. Mdomo wake ulikuwa umejaa changarawe na vumbi. Alikuwa anajaribu kujiokoa yeye mwenyewe. Tulifika Nablus kwenye ukingo wa Magharibi, upande wa pili wa maeneo ya Palestina yanayokaliwa kimabavu, ili kujaribu kutathmini hali. Israel hawakuturuhusu kuingia Gaza. Nablus ni mji wa Kipalestina wenye historia ndefu ya kupinga uvamizi wa Israel. Ni bunduki ya kuchezea. Kwenye barabara za mitaa, nyuso za wanaume waliouawa kwa bunduki za kweli wakipigana na Waisraeli. Baadhi kutoka kwa wanamgambo wanaojulikana kama Lions Den ama Pango la Simba. Wanaonekana kama wafia dini mashujaa hapa, ila ni magaidi machoni pa Israel. Ama ana kibanda cha kuuza mahindi matamu.
Amani ni ngumu kwa sababu unahitaji kurejea kwenye dini na mafundisho, lakini tungependa mashambulizi ya mabomu yakome na waondoke Gaza na wafungwa waachiwe huru na kila mtu arudi makwao na kwa familia zao, kwa sababu wameteseka sana katika vita hivi. Mungu awasaidie.
Katika duka lake, Amina anatamani sana usitishaji wa mapigano utekelezeke.
Ilituathiri sana hapa kifedha na kiakili. Sisi haswa wanawake tunaathiriwa na tunachokiona kama watoto wanaokufa. Tulitarajia tungeweza kusaidia, lakini tunaweza kuomba tu.
A ceasefire.
Kusitishwa kwa mapigano kama kunaweza kudumu itakuwa mafanikio makubwa na yaliyochelewa. Lakini ukweli wa kusikitisha ni kwamba hautamaliza mzozo kati ya Wapalestina na Waisraeli.
Palestinians and Israelis.
Kila kitu ambacho kimetokea tangu mashambulizi ya Oktoba 7 kimesababisha mzozo huu kuwa mchungu zaidi kushinda awali.
As it's ever been.
Nje kidogo ya Nablus ni makazi ya Wayahudi ya Kedumim, nyumbani mwa viongozi wa vuguvugu la walowezi. Daniela Weiss ameishi hapa kwa miaka 50. Sasa anazungumza na watu kwenye orodha yake ya viongozi wa mrengo wa kulia kujaribu kubatilisha makubaliano ya kusitisha mapigano. Anasema ni usaliti.
For me today is a very difficult day.
Kwangu mimi leo ni siku ngumu sana. Ni serikali gani? Ni waziri mkuu yupi mwenye akili timamu atarudisha eneo ambalo maelfu ya watu wa Gaza walitushambulia, waliteka sehemu za nchi yetu? Huu ni uhaini.
Attacked us, conquered our parts of our country. This is treachery.
Haya yote yanamaanisha nini kwa Israel? Hatma yake ni nini?
In simple words, get ready for
Kwa maneno rahisi, jitayarishe kwa vita vingine. Ni ukatili, hatari na wenye majeruhi wengi. Hii ndiyo maana yake leo.
This is what it means today.
Jana Waisraeli wanaotaka kuzika mpango wa kusitisha mapigano walifanya mazishi bandia. Wanataka waziri mkuu atimize ahadi yake ya kuiangamiza Hamas na kuwaokoa mateka wote. Kwao kufanya mazungumzo ya kubadilishana wafungwa kwa awamu na Hamas na kujiondoa kutoka Gaza ni sawia na kushindwa. Polisi waliwakamata baadhi ya watu. Waisraeli wengi wanaunga mkono usitishaji mapigano. Kwa sasa hasira ya wale wasiounga mkono inakatizwa na azma ya Donald Trump kutumia diplomasia katika ikulu ya White House. Lakini majeneza yaliyokusudiwa kuonya juu ya hatari ya usitishaji mapigano pia ni ishara kwa wafuasi wa usitishaji huo wa mapigano kwamba huenda isisitishe vita.
Rais mteule wa Marekani Donald Trump atarejea tena katika ikulu ya White House baada ya kuapishwa rasmi kuwa rais wa 47 wa taifa hilo mnamo Jumatatu tarehe 20 Januari. Hapa BBC Swahili tutakuwa na matangazo maalum ya kuapishwa kwake mubashara kupitia tovuti yetu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube na pia katika Dira ya Dunia Radio na TV. Ungana nasi moja kwa moja kufuatilia hafla hiyo kutoka Washington DC kuanzia majira ya saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki. Tuingie katika ulingo wa spoti ambapo wiki hii imekuwa na harakati nyingi hasa kuhusiana na maandalizi ya michuano ya soka ya mataifa ya Afrika CHAN mwaka 2024 itakayofanyika nchini Kenya, Tanzania na Uganda. Ilianza na tangazo la kuahirisha kwa michuano hiyo kutoka Februari hadi Agosti na kisha baadaye kukawa na draw iliyotangazwa rasmi jijini Nairobi. Jumla ya timu 19 zitashiriki michuano hiyo na baadhi ya wadau bado wana wasiwasi kuhusu kukamilishwa kwa maandalizi yake. Ili kuchanganua hilo na utata unaoizingira, mwenzangu Ahmed Bahajj amezungumza na rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia aliyesisitiza umuhimu wake.
Yetu ya shirikisho uliona kama tayari watu walishaanza kulalamika kwamba miezi miwili tutakuwa hatuna mashindano ya ligi lakini pia je, ligi itaisha lini kama miezi miwili itakuwa haijachezwa? Kwa hiyo ina maana ligi ingeanza Machi na labda ingeanza Machi kwenye wiki ya pili. Unaangalia. Kwa hiyo sasa hivi ina maana sisi tutacheza August, ligi zimeisha.
Yapo baadhi ya malalamishi kutoka kwa mashabiki wakisema na mitandaoni huko kwamba huenda taifa la Kenya likawa limechangia kwa michuano ya CHAN kuahirishwa hadi mwezi Agosti kwa sababu walikuwa na kiwanja kimoja ambacho kimekamilika na si kwa 100%. Wewe unalizungumziaje hilo? Nakubaliana na hilo?
Sio kweli. Hii ni pamoja bidi. Unaposema pamoja bidi, tuko pamoja. Uahirishaji huu sio kwamba ni kuchelewesha miundombinu. Kama ni swala miundombinu tungecheza hivyo hivyo, kwa sababu kama mtu hakutimiza masharti ananyang'anywa. Sio hiyo, kuna combination ya sababu nyingi tu, na sababu zote ni za msingi kwa ajili ya faida ya mpira.
Swala la miundo msingi, viwanja na utaratibu mwingine, kwa nini tumekuwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kila wakati hili jambo linaturegesha nyuma?
Sisi sasa hivi tuna viwanja viwili kutokana na sheria kwamba mechi za daraja la kwanza au wanaita kategori A lazima zichezwe kwenye viwanja ambavyo vina nyasi asilia, sio nyasi bandia. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutakuwa na viwanja vya Mkapa na Amani. Kwa sababu uwanja wa Amani kwa ajili ya chani hii tumebadilisha nyasi, tunaweka hybrid ili iweze kupata sifa hizo, lakini kwa Unguja, lakini kwa tunavyokwenda huko sisi tutakuwa na viwanja vingi, hasa baada ya kuisha mashindano ya Chani na Afcon. Tunatarajia kwamba Unguja tutakuwa na kiwanja kingine tena ambacho kitajengwa kwa ajili ya Afcon, lakini sasa hivi kuna na ujenzi unaendelea kiwanja cha Arusha, lakini vile vile pia kuna kiwanja Dodoma.
Tunafahamu kwamba uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Tanzania unafanyika mwaka huu. Je, kwanza una azma ya kugombea tena katika awamu ya tatu?
Kikatiba bado inaniruhusu, lakini pia na mipango yangu bado ambayo Mwenyezi Mungu akinipa afya njema na uhai, nataka bado niendelee kutekeleza. Kwa hiyo nia bado ipo.
Ingawa pia kama unavyoona na baadhi ya watu ambao wadau wa mpira wamekuwa na maoni yao mbalimbali na mawazo kwamba labda hizi ni kama temu zile za kisiasa, ni temu mbili basi unaacha. Wamekuwa wananifuata, lakini niwaambia bado kikatiba naendelea.